Tumwangazie sasa hivi tukimjua kwa undani zaidi Wycliffe Musalia Mudavadi ni nani? Aliingia siasa za Kenya mwaka 1989 akiwa na umri wa miaka 29 alipochaguliwa bila pingamizi zozote. Awali alihudumu kama mwanauchumi wa masuala ya ardhi. Vile vile aliteuliwa mwanzo kama waziri wa usambazaji na mauzo. Vile vile baada ya kuchaguliwa katika wadhifa huo alihudumu kama waziri wa fedha kati ya mwaka 1993 na mwaka 1997. Uongozi wake pia kuna wakati ulikumbwa na kashfa ya sakata ya Goldenberg iliyoanza chini ya aliyekuwa mtangulizi wake Profesa George Saitoti. Jopo la uchunguzi la sakata ya Goldenberg hata hivyo, mwaka 2006 ilimuondolea hatia Mudavadi kwa kusema kwamba hakuhusika, kazi yake ilikuwa tu ni kulipa zile ambazo zilitokea pale pale. Pia vile alihudumu kati ya mwaka 2009 na 2013. Alihudumu kufaulu kwake Mudavadi, tunaona alikuhudumu kama wadhifa wa waziri mwaka 2009 hadi 2013 alikuwa naibu waziri mkuu. 2002 akawa naibu makamo wa rais wa saba wa taifa hili la Kenya. Na mwaka 1989 aliteuliwa waziri wa mauzo na usambazaji. Hiyo ni zile kufaulu kwake. Vile vile tunaona kwamba hakufanya katika sekta hiyo peke yake. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa waziri wa fedha. 1997 akawa waziri wa kilimo kwa miaka miwili. Uteuzi mwingine ukawa katika Wizara ya Habari, Usafiri na Mawasiliano. Hizo nikiwa katika zile sekta ambazo ni kufaulu kwake. Septemba mwaka 2003 Mudavadi alitangaza kuihama KANU wakati wa hafla ya kumkaribisha nyumbani alikuwa makamu wa rais wakati huo Moody Awori kule kwake katika kaunti ya Busia. Vile vile kuimarika upya kisiasa, aliimarika tena upya kisiasa mwaka 2005 alipojiunga na Odinga kwenye kambi ya No wakati ule wa kura ya maamuzi. Raila alimteua pia kwa mgombea wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2007. Mudavadi vile vile alishinda tena kiti cha ubunge wa Sabatia na akateuliwa naibu waziri mkuu kwenye serikali ya muungano ile iliyobuniwa mwaka 2007 baada ya zile shikamshike ilipotokea katika taifa hili. Kubuniwa kwa NASA, alikuwa kiongozi ambaye alipigania sana wakati huo, alikuwa mstari wa mbele katika kubuniwa kwa muungano wa NASA. Vile vile akatetea sana lile jina, kualika wenzake. Mwaka 2002 ukumbuke kwamba alimuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Mudavadi alisusia kujiunga na mrengo wa NAK ambao ndio ulikuwa unashamiri wakati huo, na kusalia kwenye chama cha KANU akimuunga mkono Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa sasa aliyependekezwa na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Musalia na Uhuru walishindwa kwenye uchaguzi huo wa mwaka 2002, walishindwa na Rais Mwai Kibaki wakati huo, wakati uchaguzi huo mwaka 2002. Mwaka 2002 pia alichaguliwa kuwa makamu wa rais katika kile kilionekana kama mbinu kidogo ya kujaribu kushawishi eneo la magharibi kuweza kuupigia kura ule muungano wake wa Rais Uhuru Kenyatta na Mudavadi. Alihudumu kwa miezi mitatu tu, muda mfupi zaidi katika historia ya Kenya. Katika kipindi hivyo Mudavadi alishindwa na Moses Akaranga kwenye uchaguzi huo. Alihudumu kwenye wadhifa huo kwa zaidi ya miaka 10. Alishindwa mwaka 2002 Mudavadi. Vile vile alishawishiwa na Jubilee. Ikumbuke mwaka 2013 alishawishiwa na kujiunga na Jubilee wakati huo, lakini mambo yakaenda kangaja pale. UDF yake ikaondoka wakati mmoja Rais Uhuru Kenyatta akidai kuwa alikuwa na madimon, akisema hivyo ndio alikuwa amempata, ndio kidogo akaanza kuingililia masuala kwamba angemuunga mkono, lakini Mudavadi akasema kwamba walikuwa wamekubaliana yeye na Uhuru Kenyatta kwamba angempa nafasi yake ya kuwania urais wa mwaka 2013. Hizi ni katika zile kufeli kwake katika uongozi wake. Vile vile alikataa uteuzi wa KANU alipoteuliwa kuingia bungeni kama mbunge maalum wakati Mutula Kilonzo, Esther Keino na Amina Abdallah wakati huo walikuwa wamechaguliwa kuingia bungeni kama wabunge maalum. Yeye akakataa uteuzi ule mwaka 2003 Januari ile baada ya uchaguzi wa Disemba 2002 ambao ulikuwa umewalambisha sakafu. Uhasama kati yake na Odinga mwaka 2012 na kuondoka ODM na kuunda UDF. Musalia alijitenga na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013. Alipinga kipengee kwenye katiba ya ODM kilichompa Odinga uwezo wa kuwa mgombea wa kiti cha urais bila upinzani. Mudavadi alijiondoa akabuni UDF. Baadaye tutakuja kuangalia masuala mengine hadi kubuniwa kwa chama cha ANC. Sasa hivi tujiunge naye Manzo ambaye pia yuko na jopo pale.
Bila shaka tuna wageni wetu ambao tutaangazia zaidi kwenye siasa 2022 siku.